Kufanya vizuri kusema kweli kama wangepata.
Haya, mpira sasa hivi umekuwa biashara tofauti na hapo awali. Fikiri Magosa ulicheza naye?
Fikiri Magosa nimecheza naye.
Haya, tutamvuta hewani hapa, tutazungumza naye live.
Simba tulikuwa pamoja. Sawa sawa, ni kijana wangu.
Haya, sawa. Labda
Nishakwenda naye Seychelles wapi? Timu ya mpaka tangu timu ya taifa ya vijana ilikuwa na Seychelles, ilikuwa na
sawa kabisa. Labda utuambie maisha ya mpira kwa kipindi hiko na ukilinganisha na hivi sasa. Sasa hivi watu wanapata pesa, lakini zamani kulikuwa hakuna pesa.
Maisha ya mpira kwa kweli ni tofauti na zamani na sasa.
Ndio.
Kuna utofauti wake. Zamani kulikuwa na mpira.
Ndio.
Zamani kulikuwa na mpira, sasa hivi kuna maendeleo.
Sawa.
Sijui hapa tu wanaangaliaji labda wao wapenzi, sijui watanielewa vizuri.
Sawa.
Zamani kulikuwa na mpira, sasa hivi kuna maendeleo ya mpira.
Ndio. Sawa. Sawa.
Zamani hakukuwa na maendeleo, lakini kulikuwa na mpira. Sijui hapa nafikiri itakuwa imeeleweka vizuri.
Umeeleweka vizuri. Tuje sasa wakati unatoka Coast kuingia Simba, ilikuwaje mpaka umefika kuingia Simba? Kuna ushawishi wowote au walikununua? Viongozi wa Coast walipata ridhaa kukuruhusu au nini kilitokea?
Na hicho kwa kweli nilienda Simba niliondoka vizuri sana kwa sababu nilicheza Coast mpaka 90 na 1990, 92.
Ndio.
92 yani imenikuta mimi niko Coast, lakini niko peke yangu, labda mimi na Idris Ngulungu.
Ndio. Ndio.
Wale ambao wote tulicheza nao, wale kina Mgunda, kina Mwakuluzo, kina Said Kolongo, kina Ladislaus Lazaro, kina Ali Angalu, wote wameshaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa nimebaki mimi na Idris Ngulungu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tunacheza na vijana wengine wapya.
Sawa.
Lakini wakati huo sasa Simba wanakutaka nani? Kwa hiyo Simba alivyonitaka, kama mpira ni professional tayari ishaingia. Kwa hiyo ni hela tu. Simba wakaleta hela yao na kwa Coast pia wakaona sasa wewe bwana, wao pia wakanishawishi bwana. Mimi nilichelewa chelewa baada ya kuletewa ile nauli ya kwenda Dar, nilichelewa chelewa kama wiki moja hivi. Kwa hiyo hata huu viongozi wangu wa Coast wakawa mbona unachelewa kwenda bwana?
Sawa.
Nenda bwana, nenda. Hapa kwa sababu wenzako wote msha kwenda tafuta maisha mbele. Nenda. Kwa hiyo nilipata ridhaa zote kwa ujumla.
Aya. Tuambie, timu ya taifa kwa mara ya kwanza ulichaguliwa mwaka gani?
Ni 89. 89.
Na
89, lakini 92
ndio.
ilifanyika mashindano ya challenge. Ilifanyika challenge na
Ulicheza timu ya taifa kwa muda gani?
kwa miaka kama mitatu.
Okay, tuendelee hapa.
Lakini nilisheni sana kwenye timu ya taifa 92 kulikuwa na Challenge Cup na ilifanyika Tanzania. Kwa hiyo kama mashindano yanafanyika Tanzania, kuna nchi za Kenya, Uganda, labda Seychelles. Kwa hiyo ilifanyika Tanzania, Tanzania tulitoa timu mbili.
Sawa.
Kwa hiyo kukawa na timu ya kwanza na ya pili. Ya pili ni maarufu sana, inajulikana inaitwa Kaka Kuona.
Sawa.
Kwa hiyo tulicheza mechi zile za tuliingia mpaka finali sisi na Uganda, tukatolewa, tukakosa ile kombe baada ya kufungwa na Uganda goli moja, lakini mimi nilikuwa nimeumia hiyo mechi ya mwisho. Lakini kama nadhani ningeweza kushiriki mechi ya mwisho, kwa hiyo tungelibakisha ile kombe. Lakini baada ya kuumia mimi kidogo hata wachezaji wenzangu kidogo walivunjika nguvu. Lakini mimi nilikuwa mfungaji bora ya challenge ile. Mfungaji wa magoli.
Sawa sawa. Kwa kipindi hiko kwa mikoa huku ya kaskazini, tukiwa na maana kwamba mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Tanga, kabla mkoa wa Manyara hujaanzishwa, ndio mikoa ya kaskazini. Mkoa wa Tanga ndio ukopo una mvuto sana katika swala zima la mpira, na timu ambazo zikopo kivutio kikubwa sana ni Coast na African Sports.
Na Sports.
Lakini sasa hivi huo mvuto umepoteza nuru. Labda utuambie sababu ni nini, na wewe kama mchezaji wa zamani unatoa ushauri gani ili yale mambo yarudi kama zamani? Karibu.
Mimi kwa hivi vilabu vyetu sasa hivi nilikuwa nazungumza na mtu mmoja wa sports na wana mikutano yao kuchagua labda mwenyekiti nani nani, lakini ukiangalia watu wanataka kuchaguliwa uchumi wao ni mdogo.
Sawa.
Na ndio maana nikamwambia sasa sports siku zote itakuwa haipandi kwa sababu lazima hata wawe viongozi lazima uchumi wao uwe mkubwa. Sasa hivi mpira umebadilika sana, hii ni professional. Hata Coast bado pia inasuasua kwa sababu yatakiwa ibadilishe mfumo kabisa. Mfumo wa uendeshaji lazima sasa hivi timu iwe kuwe na kampuni, kuwe na wekezaji, kuwe na share. Hata mwendo wetu sisi bado hatujaingia, lakini ni huo mwendo unaozungumzia kidogo ni mgumu, maana naona hata Simba na Yanga bado pia wanasumbuka.
Asante sana.
Yeah.
Hapa tunaungana na mchezaji.